Mheshimiwa, tangu kuasisiwa kwa muungano huu, baada ya kuona kwamba tumeungana, serikali zote mbili ziliona kuna haja ya kuunda kamati ambayo itakuwa inashughulika na kutatua changamoto hii. Na kamati hizi zipo katika ngazi ya makatibu wakuu, wataalamu, ipo katika ngazi ya mawaziri, lakini kamati hii ipo katika ngazi kuu ambayo mwenyewe ni mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia kamati hii iko strong na inafanya kazi vizuri sana. Binafsi tumetoka kutoka changamoto zilipokuwepo mpaka leo zimebakia 4, manake kamati imefanya kazi kubwa. Wazo alilolitoa Mheshimiwa mbunge ni zuri, tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi, kwa sababu kamati ya maridhiano kazi yake ni kutuliza amani, kusaidia katika kuleta maelewano na ushirikiano. Lakini chengine Mheshimiwa, kuhusiana na kuiweka kwenye mkataba maalum, tarehe 6 Disemba 2022 tulikuwa na kikao cha kamati yetu ya maelewano baina ya Tanzania bara na Zanzibar, hii ya muungano. Hii hoja iliibuka ya kuiweka kwenye document maalum ya kisheria. Tukawapa kazi wataalamu wetu, tukawapa kazi wanasheria wetu, waende wakaone namna ya kufanya ili kikao kijacho chetu cha kamati watuletee majibu ya kuona namna ambavyo tunaweza tukaingiza kwenye mkataba ama document maalum ya kisheria. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Najma, jiandae Mheshimiwa Aisha Mwadini.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la nyongeza ni je, serikali ina mikakati ipi ya kuweza kudhibiti madhara ambayo yanaweza kutokea kwa changamoto ambazo hazijafanyiwa kazi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Najma Giga wa Murtaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, jambo la kwanza ambalo tunakwenda kulifanya kama nilivyosema katika jibu langu la msingi kwamba tunazo kamati zetu za maelewano ambazo huwa tunakaa kwa ajili ya kutatua changamoto hizi na vikao bado vinaendelea. Ni waombe waheshimiwa wabunge, ni waombe Watanzania wote kwamba kamati hii iko makini na inafanya kazi kwa uangalifu kwa mujibu wa taratibu zote. Tutahakikisha kwamba changamoto zote zinatatuka kama ambavyo tumekusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.